Bismillahir Rahmanir Rahim. Alfaida tasia, faida ya tisa. Tumeona katika faida ya nane Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid amenukuu maneno ya Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu cha Lataif Al-Ma'arif akisema funga ya mwezi wa Shaaban ni bora kuliko kufunga miezi minne mitukufu. Tayib, katika faida ya tisa sasa tuangalie kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl. Funga bora baada ya mtu kufunga mwezi wa Ramadhani, funga iliyokuwa bora ni kufunga ndani ya mwezi wa Muharram, na Muharram ni katika miezi minne mitukufu, na tumetaja katika darsa iliyopita faida namba 8 kwamba funga ya Shaaban ni bora kuliko funga ya miezi minne mitukufu, na miongoni mwa miezi minne mitukufu ni Muharram. Na hapa Mtume anasema funga bora baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah Muharram. Wa afdalu as-salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, na swala bora baada ya swala za faradhi ni swala ya usiku. Tayib, hii inakuwaje? Fahuwa mahmulun ala at-tatawwu' al-mutlaq. Makusudio ya hadithi hii ni kuhusiana na zile funga za sunna za moja kwa moja ambazo hazihusiani na wakati maalum. Hazihusiani na wakati maalum. Kwa hiyo Muharram ni miongoni mwao. Kwa zile sunna mutlaq ambazo hazina sababu maalumu, bora kuzifunga ndani ya mwezi wa Muharram. Sunna zile ambazo hazina sababu maalumu ni bora zaidi kuzifunga ndani ya mwezi wa Muharram. Fatatawwu almutlaq bisawmi afdaluhu fi Muharram. Funga mutlaq bora kuifunga ndani ya mwezi wa Muharram, thumma baqi al-ashhur al-hurum, kisha kufunga katika baki ya miezi mingine mitukufu kama vile Dhulqaida, Dhulhijja na mwezi wa Rajab. Kama anna afdal at-tatawwu' al-mutlaq bis-salati qiyamul layl, kama ilivyokuwa sunna ya moja kwa moja kutekeleza sunna ibada ya swala ambayo haina sababu maalumu na wakati maalumu, bora zaidi kuitekeleza katika wakati wa usiku, katika kutekeleza wakati wa usiku. Ama siyamu Shaabana fatabi'un li siyami Ramadhana wa multahiqun bihi, ama funga ya Shaabani inafuata funga ya Ramadhani na iko kabla yake na inakutana nayo. Kasiyami sittati ayami min Shawwal, sittati ayami min Shawwal, kama vile mtu kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal. Fahadha afdalu min at-tatawwu'i mutlaqa, kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal ni bora zaidi kuliko kufunga siku za kawaida ambazo hazina sababu maalum. Kama anna afdala as-salati ba'da al-maktuba wa sunaniha ar-rawatib qiyamul layl, kama ilivyokuwa swala iliyokuwa bora baada ya swala za faradhi na zile sunna rawatib zile kablia na baadia ni swala ya usiku, kisimamo cha usiku. Farrawatibu qabla al-faraid wa ba'daha, zile sunna za rawatib zinakuwa ni kabla ya swala ya faradhi na baada ya swala ya faradhi. Fa rawatib qabla al-faraid wa ba'daha afdal min qiyam al-layl, sunna za kablia na baadia ni bora zaidi kuliko kisimamo cha usiku inda jumhuri ulama, katika jumhuri ya wanachuoni wanasema hivyo, liltihaqiha bil faraidhi, kwa kukutana kwake na zile ibada za faradhi. Kwa hiyo kablia na baadia zimekuwa bora kwa sababu ziko zinahusiana na kufuatana na ibada ya faradhi. Vile vile funga ya Shaaban, ibada katika mwezi wa Shaaban imekuwa ni bora kwa sababu inaungana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile ambavyo funga katika mwezi wa Shawwal wa mfungo mosi unaungana na mwezi wa Ramadhan. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa ballaghana Allahu subhanahu wa ta'ala Ramadhan.